Harmonize ametangaza baraa zito sana, na hizi habari amekuwa akitujuza kupitia Insta story yake na kuandika baadhi ya matukio tofauti tofauti ambayo yatakuwa yamejiri siku hiyo ya tarehe 25. Bwana Harmonize ametangaza surprise kubwa kabisa ya vitu viwili vikubwa ambavyo vitakuwa vinakujia siku hiyo ya tarehe 25. Ametangaza kitu cha kwanza kwamba atamtambulisha msanii mpya ambaye amekava nafasi zote nadhani za kina Anjella, kina Kili na mwenzao watatu, wale wasanii watatu ambao wameondoka pale Konde Gang, Konde Village. Basi msanii huyo hatujui ni nani, hatujui kama atakuwa ni star kama kawaida ya Harmonize anachukua mastar au atakuwa ni underground kabisa kama alivyokuwa Ibra ama Anjella. Bwana, fika tarehe 25, nadhani nitakupa list ya bei za tiketi zote utaenda kuzipata hapa. Lakini pia kitu ambacho kimezugua mtandaoni gumzo kubwa kabisa ni kusema kwamba anatangaza bwana meneja mpya. Nakupa za ndani kabisa. Meneja huyo huenda akawa ni Salam SK kwa sababu watu wengi sana wamemkuwa wakimuhusisha baada ya tukio kubwa kabisa ambalo Salam SK alilifanya la kiungwana kwenda pale Kendwa Beach katika show ya Harmonize ambayo ilikuwa inafanyika pale Zanzibar. Nadhani aliwapandisha wasanii kadhaa kadhaa, pia anazungumzia kina Mwana FA, wakina Ommy Dimpoz, watu wengi sana aliwapandisha pale. Na nikusomee post hiyo ilikuwa ikiandikwa na Harmonize, ameandika wow, 25 surprise artists and new manager. Don't miss this big night in the game. Harmonize 2022 ticket out tomorrow. Hii Insta story aliweka masaa 4 yaliyopita, lakini akaendelea pia akasema kabisa, I'm about to start calling my friends, business partners, musicians, bongo movies, footballers and everybody who really love me. Ticket out tomorrow. Yani kwamba tiketi zote zitakuwa zinatoka kesho, lakini list ya bei ameshaitoa tayari leo. Na vile vile aliongelea I really wanna make money out of it. Akaendelea pia kwa kusema dear artist, kama nishakupa hiti hata moja, usiponunua meza show yangu ya tarehe 25 mwezi huu hatutoongea tena. Bwana, inabidi nicheke kwanza. Harmonize tunajua ni mtu wa kukuza vitu. Hapa nadhani lakini alikuwa anatania. Ameongea kabisa kwamba kwa wasanii wote ambao ameshawahi kufanya nao collab, ameshawahi kuwapa hiti, kama hujanunua meza katika show yake bwana, hamtaongea tena na Harmonize. Na akaongezea hapo kwamba hii ndo itanionyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu. Nao ukisikiaga let's see some love, oya, let's see Harmonize ticket out tomorrow. Hiyo basi. Akaongezea pia, sijawahi fanya wimbo na msanii yeyote wa Tanzania nikamwambia anilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania usiwe hiti. So usiponunua meza au tiketi unaiweka ni kama unanidharau, hatutaongea walahi wa bilahi. Wacha tuone tarehe 25. Basi Harmonize amepiga mikwara na wasanii wengi kabisa, umeona. Akasema vile vile hata ukiwa ameonyesha baadhi ya inbox ambazo amewafanyia au amewacheki hawa wasanii wenzake. Hapa tunaanza na amemtagi nani huyu? Hawa amewataga Mabantu kama sikosei. Mabantu wakasema kwamba Bigi, sisi tutanunua mbili za 50 50, yani akimaanisha 100,000, kwamba Twa atanunua 50,000 na Mu atanunua 50,000. Nadhani hii kutokana na hit waliofanya ya ngoma ya Deka. Nadhani nakumbukwa Deka remix, na kweli ilienda mjini ikawa hit. Lakini msanii mwingine ambaye amemtagi hapa, amemuonyesha inbox ya Baddest 47, akamwambia Baddest hela hela bro. Baddest akasuggest pale, nanunua meza ya 100,000. Nanunua meza ya 100,000. Akamwambia tuheshimiane bro, kwa sababu Baddest amepiga pesa mingi sana wakati huu. Shanisoma. Pia akaeka inbox ya nani huyu, nadhani Tundamani kama sikosei. Akaandika Tundamani, akaandika Tundamani bwana ameweka meza ya shilingi milioni 2, na Harmonize akamwambia goma lingine tunaua lini ulisema.
Inabidi akamjibu, this time inabidi tuue goma moja la feeling sana, nikirudi tu home na kuja kutoa hiyo milioni 2 na kukabidhi wewe mwenyewe mkononi, unipe tiketi yangu. Basi kubwa kuliko bwana, Yanga. Yanga imechukua tebo ya milioni 10 bwana kamili, ambazo hizi bei naomba nikusomee, nadhani sikuwasomea bei kwanza. Bei ya chini kabisa ambayo inaitwa area bet itakuwa ni shilingi 20,000, lakini nomo itakuwa ni shilingi 50,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 100,000. Pia kwa table 1 nadhani itakuwa na watu watano ambao ni shilingi milioni 2, lakini VIP table itakuwa na watu 10 ambayo ni shilingi milioni 5, na VVIP table itakuwa na watu 15 ambao ni shilingi milioni 10 10. Na mmoja wa watu ambao washachukua milioni 10 ni mtu wa Yanga, na Harmonize alisema kabisa table za milioni 10 zimeshakuwa sold out. Kwa hiyo kwa watu hawa 15 kwa milioni 10 10, maanake milioni ngapi unajua? Milioni 150 kudadeki. Yani hiyo yani bado show hapo watu hawajakusanya viingilio, milioni 150 tayari imeshakatika bwana. Bwana, hii show itakuwa ni kuvunja rekodi. Nadhani kwa kiwango cha chini tu atachukua si chini ya milioni 300 mpaka 400 ambayo itakuwa inaenda kwa usiku mmoja. Kumbuka hiyo ni per night ya tarehe 25 mwezi huu huu wa 12, siku ya Christmas. Basi kutakuwa na surprise nyingi, fanya kufika pale, na kesho atasema atatoa sehemu zote ambazo zitakuwa zinapatikana hizo tiketi. Nazungumzia maduka mbalimbali ambayo atafanya usambazaji kama kawaida. Mimi pia naahidi nitakuwa na tiketi yangu pale ya shilingi 50,000, lakini wewe pia hujatupwa. Nadhani unaweza ukachangia tiketi yako ya shilingi 20,000 na kuendelea. Bwana, kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha utagusa kengele tu mara moja kwa ajili ya kuturn on post notification punde tu channel lako la kijanja, nazungumzia Planta Media, litapokuwa lina drop habari zote hapa mjini, utakuwa wa kwanza kabisa kuzipata na kuhabarika. Bwana, usiwe mzembe kila siku ukabaki kusimuliwa tu, fanya uweze kuwasimulia wenzako na kuwahadisia. Bwana, be updated ndani ya Planta Media. Bwana, ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 12, siku pendwa kabisa ya Krismasi. Basi kuna Harmo Night. Bwana, bila kucheleweshea kwa Harmonize ametangaza baraa zito sana, na hizi habari amekuwa akitujuza kupitia Insta story yake na kuandika baadhi ya matukio tofauti tofauti ambayo yatakuwa yamejiri siku hiyo ya tarehe 25. Bwana, Harmonize ametangaza surprise kubwa kabisa ya vitu viwili vikubwa ambavyo vitakuwa vinakujia siku hiyo ya tarehe 25. Ametangaza kitu cha kwanza kwamba atamtambulisha msanii mpya ambaye amekava nafasi zote nadhani za kina Anjella, kina Killy na mwenzao watatu, wale wasanii watatu ambao wameondoka pale Konde Gang, Konde Village. Basi msanii huyo hatujui ni nani, hatujui kama atakuwa ni star kama kawaida ya Harmonize anachukua mastar au atakuwa ni underground kabisa kama alivyokuwa Ibra ama Anjella. Bwana, fika tarehe 25, nadhani nitakupa listi ya bei za tiketi zote utaenda kuzipata hapa. Lakini pia kitu ambacho kimezugua mtandaoni gumzo kubwa kabisa ni kusema kwamba anatangaza bwana meneja mpya. Nakupa za ndani kabisa. Meneja huyo huenda akawa ni Salam SK, kwa sababu watu wengi sana wamemkuwa wakimuhusisha baada ya tukio kubwa kabisa ambalo Salam SK alilifanya la kiungwana kwenda pale Kendwa Beach katika show ya Harmonize ambayo ilikuwa inafanyika pale Zanzibar. Nadhani aliwapandisha wasanii kadhaa kadhaa, pia anazungumzia kina Mwana FA, wakina Ommy Dimpoz, watu wengi sana aliwapandisha pale. Na nikusomee post hiyo ilikuwa ikiandikwa na Harmonize, ameandika wow, 25 surprise artists and new manager. Don't miss this big night in the game. Harmonize 2022 ticket out tomorrow. Hii Insta story aliweka masaa 4 yaliyopita, lakini akaendelea pia akasema kabisa, I'm about to start carrying my friend's business partners, musicians, bongo movies, footballers and everybody who really love me. Ticket out tomorrow. Yani kwamba tiketi zote zitakuwa zinatoka kesho, lakini list ya bei ameshaitoa tayari leo. Na vile vile aliongelea I really wanna make money out of it. Akaendelea pia kwa kusema, dear artist, kama nishakupa hiti hata moja, usiponunua meza show yangu ya tarehe 25 mwezi huu hatutoongea tena. Bwana, inabidi nicheke kwanza. Harmonize tunajua ni mtu wa kukuza vitu. Hapa nadhani lakini alikuwa anatania, ameongea kabisa kwamba kwa wasanii wote ambao ameshawahi kufanya nao collab, ameshawahi kuwapa hiti, kama hujanunua meza katika show yake bwana, hamtaongea tena na Harmonize. Na akaongezea hapo kwamba hii ndo itanionyesha upendo na unafiki wa wasanii wenzangu. Nao ukisikiaga let's see some love, oya, let's see Harmonize ticket out tomorrow. Hiyo basi. Akaongezea pia, sijawahi fanya wimbo na msanii yeyote wa Tanzania nikamwambia anilipe au tugawane mapato. Sijawahi fanya wimbo na msanii wa Tanzania usiwe hiti. So usiponunua meza au tiketi unaiweka ni kama unanidharau, hatutaongea walahi wa bilahi, wacha tuone hiyo tarehe 25. Basi Harmonize amepiga mikwara na wasanii wengi kabisa, umeona. Akasema vile vile hata ukiwa ameonyesha baadhi ya inbox ambazo amewafanyia au amewacheki hawa wasanii wenzake. Hapa tunaanza na amemtagi nani huyu? Hawa amewataga Mabantu kama sikosei. Mabantu wakasema kwamba Bigi, sisi tutanunua mbili za 50 50, yani akimaanisha 100,000, kwamba Twa atanunua 50,000 na Mu atanunua 50,000. Nadhani hii kutokana na hiti waliofanya ya ngoma ya Deka, nadhani nakumbukwa Deka remix, na kweli ilienda mjini ikawa hit. Lakini msanii mwingine ambaye amemtagi hapa, amemuonyesha inbox ya Baddest 47, akamwambia Baddest hela hela bro. Baddest akasuggest pale, nanunua meza ya 100,000. Nanunua meza ya 100,000. Akamwambia tuheshimiane bro, kwa sababu Baddest amepiga pesa mingi sana wakati huu. Shanisoma. Pia akaeka inbox ya nani huyu, nadhani Tundamani kama sikosei. Akaandika Tundamani, akaandika Tundamani bwana ameweka meza ya shilingi milioni 2, na Harmonize akamwambia goma lingine tunaua lini ulisema? Inabidi, akamjibu this time inabidi tuue goma moja la feeling sana, nikirudi tu home na kuja kutoa hiyo milioni 2 na kukabidhi wewe mwenyewe mkononi, unipe tiketi yangu. Basi kubwa kuliko bwana, Yanga. Yanga imechukua tebo ya milioni 10 bwana kamili, ambazo hizi bei naomba nikusomee, nadhani sikuwasomea bei kwanza. Bei ya chini kabisa ambayo inaitwa area bet itakuwa ni shilingi 20,000, lakini nomo itakuwa ni shilingi 50,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 100,000. Pia kwa table 1 nadhani itakuwa na watu watano ambao ni shilingi milioni 2, lakini VIP table itakuwa na watu 10 ambayo ni shilingi milioni 5, na VVIP table itakuwa na watu 15 ambao ni shilingi milioni 10 10. Na mmoja wa watu ambao washachukua milioni 10 ni mtu wa Yanga, na Harmonize alisema kabisa table za milioni 10 zimeshakuwa sold out. Kwa hiyo kwa watu hawa 15 kwa milioni 10 10, maanake milioni ngapi unajua? Milioni 150 kudadeki. Yani hiyo yani bado show hapo watu hawajakusanya viingilio, milioni 150 tayari imeshakatika bwana. Bwana, hii show itakuwa ni kuvunja rekodi. Nadhani kwa kiwango cha chini tu atachukua si chini ya milioni 300 mpaka 400 ambayo itakuwa inaenda kwa usiku mmoja. Kumbuka hiyo ni per night ya tarehe 25 mwezi huu huu wa 12, siku ya Christmas. Basi kutakuwa na surprise nyingi, fanya kufika pale, na kesho atasema atatoa sehemu zote ambazo zitakuwa zinapatikana hizo tiketi. Nazungumzia maduka mbalimbali ambayo atafanya usambazaji kama kawaida. Mimi pia naahidi nitakuwa na tiketi yangu pale ya shilingi 50,000, lakini wewe pia hujatupwa. Nadhani unaweza ukachangia tiketi yako ya shilingi 20,000 na kuendelea. Bwana, kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii.
kisha utagusa kengele tu mara moja kwa ajili ya kuturn on post notification punde tu.